Kuu linakuja kwa wapingao kweli, kudharau.
Akahamisha mtazamo wa watu kwamba mpinga Kristo anaweza akawepo hata miongoni mwetu. Sasa watu mpaka leo wanamsubiri mpinga Kristo atakayekuja na muhuri akigonga watu, wakati sasa hivi tunampinga Mungu kwa akili zetu. Na ndio maana tunaambiwa muhuri unagongwa kwenye kichwa, sio kwa stampad. Akili yako inaelewa nini? Huo ndio muhuri.
Watu wake muepuke ghadhabu ya mapigo ya
Akaleta jina la mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Libera. Ukimtafuta anaitwa Libera. Yeye alikuwa ni mwanatheolojia wa Katoliki. Akaambiwa tengeneza fundisho ambalo mpinga Kristo atakuja siku za usoni, wakati mpinga Kristo ni mtu yeyote ambaye anapinga ukweli wa Mungu sasa. Kwa hiyo atakuja siku za usoni. Aliposema atakuja siku za usoni, akaanzisha kitu kinachoitwa futurism. Na alivyoanzisha hiyo akasema kwamba kutakuwa na miaka 7 ya dhiki, sijui kutakuwa na miaka mingine 7, wale ambao watapona katika watu watanyakuliwa kwa siri, alafu kutakuwa na miaka 7 ya dhiki, wale ambao wamebaki duniani wateseke, wakati ya watakatifu wameshanyakuliwa, wanaobaki kwa dhiki hapo wanateseka kwa miaka 7. Wakati huo pia mpinga Kristo atakuwa anagonga mihuri kwenye nyuso za watu, alafu watakaotubu sijui na nini na vitu vingine. Akahamisha mtazamo wa watu kwamba mpinga Kristo anaweza akawepo hata miongoni mwetu. Sasa watu mpaka leo wanamsubiri mpinga Kristo atakayekuja na muhuri akigonga watu, wakati sasa hivi tunampinga Mungu kwa akili zetu. Na ndio maana tunaambiwa muhuri unagongwa kwenye kichwa, sio kwa stampad. Akili yako inaelewa nini? Huo ndio muhuri. Ninayo mengi ya kusema lakini siwezi kuyamaliza. Ila turejee kwa mzee wetu Luther. Bible and Bible alone. Salvation by grace. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpaka uende ukachange hela ulete. Salvation by grace. Nimesema ujumbe huu ambao unatufaa wote kwa sababu ndugu zetu pia wametutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Rudini kwenye Biblia mkasome. Mungu atawafunua. Alafu ngoja nikwambie, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, ukaamua kusoma, piga goti kabisa kwa kumaanisha. Alafu wewe usitake kumwelekeza, mwambie Mungu mimi ni yani total surrender. Unajisalimisha direct kwake. Mimi ninachohitaji tu ni kuokolewa. Mimi nilitoka kwenye masanamu hayo, ilikuwa ni magumu sana. Yaani nilikuwa nikisafiri, nilikuwa Moshi. Nikisafiri kutoka kule Uru kwetu kule kwenda Moshi mjini. Nikifika katikati ya safari kama nimeisahau rozari, nashuka kwenye gari narudi nyumbani kwa sababu nimesahau wokovu. Salvation by grace. Hiyo ilikuwa salvation by works. Kwa hiyo naamini nikikivaa tu hapa kinaniokoa, wakati moyo wangu ndio unaohitaji kuokolewa. Bwana alinitoa huko